Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Saa chache kuhitimishwa kwa muda wa siku 20 za nyongeza katika usajili wa laini za simu kwa alama za vidole, tatizo la mtandao limeibuka na kukwamisha usajili huo. Baadhi ya wananchi katika jiji la Dar es Salaam wanasema swala la namba ya vitambulisho si tatizo tena, sasa ni kwa watoa huduma za mawasiliano. Mwatebela Gervas ameandaa taarifa zaidi kutoka hapa Dar es Salaam.
Tofauti na siku za awali, idadi ya wananchi waliojitokeza katika vituo vya Kawe na Mnazi Mmoja kupatiwa namba za vitambulisho vya taifa si kubwa, huku suala la tatizo la mtandao likitajwa hapa.
Mtandao unasumbua, nimefika hapa muda nimesubiri, lakini nimeambiwa kwamba mtandao unasumbua, ndio nipo hapa nasubiri na sina matumaini aidha mtandao utakuja nisajili au la.
Kubwa sana kwa sababu ni moja ya vitendea kazi vyangu ambao nafanyia kazi kila siku. Kwa hiyo ina maana kama sitakuwa nasajili leo, ina maana kama wakizima usiku au kesho, ina maana sitakuwa sifanyi kazi tena. Kiuchumi vipi? Kiuchumi taathiri pia kwa sababu ndio mlango wa fedha.
Siku tatu za tatizo hilo la mtandao pia linawaacha hoi mawakala wa kampuni za mawasiliano ya simu za mkononi.
Alafu huku na kueleta ile option ya kuweza kuchukua zile token kuziweka hapa ndani ili kuweza kusubmit. Hiyo ndo shida iko hapo. Sasa kiutaratibu ni kwamba kwa hivi karibuni, kutokana na kwamba watu wengi wameingia katika hili swala la usajili, kwa hivyo inaonekana kwamba mtandao design fulani kama unakuwa unaelemewa.
Leo ni siku ya tatu mtandao unatusumbua kwenye upande wa usajili. Wateja wanakuja wanapata namba pale, wengine wanatoka na namba zao nyumbani wanakuja wanasajili hapa, lakini mtandao una shida, yani tunahangaika nao. Ukicheki mpaka sasa unaona watu kibao wamekaa foleni hapa, wote wale wana namba na wanataka kusajiliwa, lakini mtandao unatusumbua. Sasa tujajua shida ni ipo kwenye NIDA au shida ipo kwenye mtandao wa Tigo.
Wakati hayo yakiendelea, kwa upande wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA wanasema mambo ni shwari.
Tumeendelea kutoa namba kwa mbinu tofauti tofauti. Sasa hivi hata namba zinaenda kwa watu kupitia laini zao za simu. Tuna fetch hizo message, kwa hiyo wanapata namba.
Tumejipanga na ndio maana tayari mpaka sasa hivi karibia tunawamaliza wote wanaishi.
Januari 20 mwaka huu ilitangazwa kuwa ndio mwisho wa usajili wa laini za simu kwa alama za vidole baada ya Rais Dr. John Magufuli kuongeza siku 20 kutoka Disemba 31 mwaka wa jana. Gervas Mwatebela, TBC.
Na bado tunaliangazia zoezi hilo la usajili wa alama za usajili wa laini za simu kwa njia ya alama za vidole, ambapo katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally ametoa wito kwa wananchi kuwa na imani na vyombo vilivyopewa jukumu la kusimamia zoezi la kusajili laini za simu kwa alama za vidole. Dr. Bashiru ametoa wito huo mkoani Kigoma wakati akizungumza na wanachama wa chama hicho katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Taarifa zaidi na Igidus Audax kutoka Kigoma.
Imekuwa ni hoja ya dharura katika kikao hiki cha katibu wa CCM Taifa na wanachama mkoani Kigoma, wakazi kutaka kujua hatima ya kuzimwa kwa simu zao zikiwa zimebaki saa chache kuisha kwa muda wa nyongeza uliotolewa na Rais Dr. John Magufuli.
Tuna matatizo makubwa sana ya vitambulisho vya NIDA pamoja na hata namba za NIDA. Sisi mkoa wa Kigoma tulikuwa ni watu wa mwanzo kabisa tangu mwezi Mei mwaka 2019, lakini kuna kizungumkuti cha hapa na kule mpaka leo watu, na kesho ndio siku ya mwisho, simu zinazimwa. Zaidi ya 90% hapa hawajapata namba wala hawajapata vitambulisho.
Hoja iliyomuinua katibu wa CCM Taifa Dr. Bashiru Ally kutoa neno, akianza kwa kumtaka naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye, ambaye alikuwa miongoni mwa wajumbe wa kikao, kutoa ufafanuzi.
Tunasema tena, hekima itatumika kwa waliojaza fomu za kuomba kitambulisho cha NIDA na bado taratibu za kuwapatia namba zinaendelea.
Kisha Dr. Bashiru akatoa neno akiwataka Watanzania kuviamini vyombo vilivyopewa jukumu la kushughulikia swala hili.
Zoezi hili ni endelevu, lisituchonganishe. Wakuu wa mikoa wote sasa hivi ni zoezi nyeti katika vikao vyao vya kila siku, wakuu wa wilaya hivyo hivyo, NIDA hivyo hivyo. Hekima na busara itatumika, lakini taratibu tuzifuate, Wanaohusika kutoa huduma wajue kwamba sisi wanasiasa tunapata joto ya jiwe kujibu haya mambo, wafanye kadri ya uwezo wao, na rais wetu endeleeni kumwamini, atalisimamia.
Pamoja na masuala ya usajili wa laini za simu kwa alama za vidole, kikao hiki pia kikatumiwa na wenyeji kupongeza kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya 5.
Tunaona mambo makubwa yanayofanywa hata hapa Kigoma mjini kwenye mabarabara. Tunaona mabarabara yamejengwa kubwa ya kiwango kikubwa, yanawekwa mataa. Sasa hivi Kigoma tunakuwa kweli Kigoma mjini.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Na basi kwa kulitazama kwa kina zoezi hilo la usajili wa laini za simu kwa alama za vidole, ambapo kesho ndio mwisho, nimemwalika hapa studio yeye ni afisa mwandamizi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kumbuka wao ndio wenye kazi ya kesho kubonyeza hicho kitufe tap, hakuna laini itakayofanya kazi. Kwa hiyo nimemwalika hapa Sem Mwakianjala, niko naye hapa, yeye ndiye afisa mwandamizi kutoka TCRA. Bwana Mwakianjala, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Kesho Jumatatu ndio mwisho wa zile siku 20 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya wananchi kujisajili.
Sawa kabisa.
Wasiposajili zinazimwa.
Ndio, sawa kabisa.
Mnazizima saa ngapi?
Itakapoisha siku ya kesho ndio siku ya mwisho.
Mnazizima saa 6 usiku
Mwisho ni tarehe 20 mwezi wa kwanza Januari 2020.
ambayo ni kesho.
Kwa hiyo itakapoisha hiyo siku ndio mwisho wake, ndio zitakazozima.
Ndio maana nikasema ni saa 6 usiku ama ni asubuhi.
Mwisho wa hiyo siku ndio siku ya mwisho.
Wakati tunaelekea katika mnaelekea nyinyi kuzizima laini hizi, bado kuna changamoto kadhaa zimeibuka.
Ndio, ndio.
Kuna watu wameenda NIDA kwenda kupata zile namba kwa ajili ya kwenda kusajiliwa.
Sawa. Sawa.
Bado mchakato unaendelea, hawajapata zile namba zao mpaka hivi tunavyozungumza.
Sawa. Ndio, ndio.
Hawa hadi unafika wakati mnazizima laini hizi, hatima yao itakuwa ni nini?
Swala ni kwamba idadi kubwa ya wananchi wamefanyikiwa kupata namba, na ilipofika tarehe 15 Januari 2020, idadi ya wananchi ambao wamefanyikiwa kusajili upya laini zao za simu kwa kutumia kitambulisho kutoka namba za kitambulisho kutoka NIDA na kuthibitisha kwa alama ya vidole ni milioni 27,287,091, sawa sawa na asilimia 56 wameshasajili. Kwa hiyo ndio maana serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekuwa ikisisitiza wananchi kujitokeza mapema tangu tarehe 1 Mei 2019 wananchi kusajili upya laini zao za simu ilikuwa ni muhimu, kwa sababu matumizi ya simu yamekuwa zaidi ya kuongea. Simu ni benki, simu ni ofisi, na takribani milioni 24 ya wananchi wanatumia hii mifumo kutuma na kupokea pesa. Utakuta kwa mfano kwa kipindi cha mwezi mmoja kwa wastani trilioni 12 na bilioni 500 zinazunguka kwenye simu za mkononi. Wananchi sasa hivi wamepata ahueni kwenye huduma mbalimbali. Yale masaa ya kukaa benki masaa 5 anataka kuchukua 10,000 yake, sasa hivi ni kwa sekunde tu.
Kwa hiyo wale ambayo bado hawajapata namba zipo kwenye process, hamtoazimia.
Laini zote ambazo hazijasajiliwa kwa huu mfumo, tukumbuke tarehe 31 2019 ndio ilikuwa mwisho, na ilivyofika tarehe 31 Disemba 2019 ikabainika kwamba wananchi ambao walikuwa na laini za kitambulisho cha taifa kutoka NIDA milioni 7 walikuwa na zile laini, zile namba, lakini hawakupata nafasi, yani hawakuthubutu kwenda kusajili upya laini zao kwa miezi 8 yote hiyo ya zoezi. Sasa mpaka Mheshimiwa Rais alipoongeza siku 20 za ziada za mwezi Januari, ambayo siku 20 kikomo chake ni kesho, ndio wananchi wakaanza kujitokeza kwa wingi zaidi. Ndio maana sasa hivi mpaka tumefikia asilimia 56 ambao wameweza kusajili.
Na taarifa zenu zinasemaje wakati imesalia siku moja, ni wangapi ambao mpaka sasa hawajasajiliwa kabisa?
Ambao hawajasajiliwa kwa asilimia ni kama 44.
Asilimia 44.
Ndio, lakini bado zoezi linaendelea, na leo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA pamoja na taasisi ya vitambulisho vya taifa NIDA, uhamiaji na makampuni yanayotoa huduma za simu za mkononi, wote walikuwa pale. Kwa mfano pale Zakhem Mbagala mkoani Dar es Salaam, wananchi wengi waliofurika pale wameweza kupata laini zao na kusajili hapo hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachukua muda mfupi sana, na mimi nashukuru wananchi kwa sababu katika kila mikoa ambayo tulikuwa tukienda, kila wilaya, kila kata, kila kijiji, wakawa wanajitokeza kwa wingi sana kusajili hii mfumo.
Kwa kumalizia sasa, tuseme tayari mshazizima laini hiyo kesho. Vipi kwa wale ambao sawa wamenizimia laini yangu lakini nataka niendelee kuitumia, kuna nafasi yote kama naweza kuruhusiwa kwenda kusajili na kupata namba yangu kurudi tena, au ni laini mpya nataka sasa kuitumia?
Ndio. La msingi ni kwamba hili zoezi lililenga kumsaidia mwananchi. Kwa kifupi, Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajulikana duniani kote mpaka Umoja wa Mataifa kuwawezesha wananchi wake mpaka vijijini kabisa kule ambako hakuna hata jengo moja la benki kuingia kwenye mfumo jumuishi, inclusive economy, mfumo jumuishi kwa wananchi kwa sababu ya simu za mkononi. Kwa hiyo urahisi wa maisha ambao umepatikana kwa Tanzania, watu wachache wanatumia nafasi hiyo kuharibu, kwa maana kwamba wanageuza huu mfumo kama ndio kichaka cha kufanya uhalifu, kuibia watu pesa, kutoa maneno ya utapeli humo.
Ya utapeli.
Kwa hiyo serikali lengo lake kuu kwa kupitia TCRA ni kuhakikisha wananchi wanatumia mifumo hii ambayo ndio msingi wa uchumi wao kuwa imara zaidi, more secure, yani kuwa usalama zaidi.
Nikushukuru sana bwana.
Ndio, na pia kuboresha mawasiliano yao ya uhakika zaidi kwa Watanzania. Nchi zingine hazipo. Tujue kwamba hii mifumo hata nchi zilizoendelea duniani hawana.
Nikushukuru sana Bwana Sam Mwakianjala. Naona muda nao unatukimbia.
Nashukuru, asante sana.
Na mtazamaji wa TBC1 alikuwa ni Sam Mwakianjala, yeye ndiye afisa mwandamizi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Asante.
Anazungumzia kuhusiana na kubakia kwa siku moja tu hiyo kesho kabla ya laini za simu hazijazimwa, hasa zile ambazo itakuwa hadi sasa hazijasajiliwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.